Tuje kwako. Maana yule malaika alimwambia nenda kwa Petro atakwambia afanyaje yakupasaye kufanya. Sasa Petro akaambiwa na Mungu fuatana hawa watu uende kwa Kornelio. Petro akajua kumbe haya ndio yale maana ya maono ambayo alikuwa anaona kwamba anatakiwa niingie kwa watu wa mataifa. Maana kulikuwa na ukuta kati ya Wayahudi na Wayahudi wanaamini kwamba Yesu ni wa kwao tu, haendi kwa watu wa mataifa. Lakini basi Petro akaenda kwa Kornelio. Bila shaka Petro alipoanza kuwasalimia tu, Bwana Yesu asifiwe, wote wakaanza kunena kwa lugha mpya. Akashangaa akasema matendo makuu ya Mungu. Jamani, hata mataifa wananena kama sisi. Kumbe ninachojaribu kusema hapa ni kuona jinsi Mungu alisikia watu wa mataifa ambao hamfahamu Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, naingia kwenye pointi ya tatu ambayo inaitwa mafadhaiko ndani ya maisha ya wanadamu. Ukiangalia kwenye Yohana 14 mstari wa kwanza, naona kuna mtu anasinzia pale, naomba hebu usisinzie rafiki. Nisema nipo kwa dakika chache sana na narudi kule Agape. Kwa hiyo kama nipe muda mchache tu, mimi nakaa kule Agape. Ukiangalia Yohana 14 mstari wa kwanza, Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Yesu aliona mafadhaiko mengi ndani ya watu. Wapendwa watu wa Mungu, kabla ya kuendelea na hili somo, ndio naomba nitoe ushuhuda fulani, ushuhuda. Wiki juzi nimekutana mambo magumu sana. Nadhani kuna jirani yetu yuko pale. Mimi naishi hapa jirani, Msolopa. Kipita hivyo. Huu ukuta tunapita hapa Rasi unakutana na ukuta wa Juhudi wa mama mkubwa. Sasa sijui kama watu hapa mpata hizi taarifa ambazo tazileta mbele yenu. Lakini jirani yangu yuko pale. Nachosema ni kwamba wapendwa, wakati natoka kazini, but pale kanisani kwetu tulikuwa na kongamano la maombi kama la wiki tatu. Kwa hiyo na mimi sasa juzi sana nikawa nimechelewa sana kurudi kwenye nyumbani. Na wakati natoka kazini pia nikapitia kwenye duka la Masai nikawa nanunua vitu. Sasa wakati nimekuja na gari, napita njia, sijafika nyumbani, niko hapa katikati. Tena mtu mmoja ananiambia, mtumishi usiende, kuna hatari huko. Barabara haipitiki, ukuta umeanguka. Sehemu ya ukuta imeanguka. Imeangukaje? Mimi naona kama vile ndoto. Akasema sehemu ya ukuta imeanguka. Na ule ukuta umeangukia gari. Na ile gari imevunjwa vunjwa. Limeumia sana. Na kuna mtu alikuwa anapita njia naye ameangukia, amefia pale pale. Ninachoongea pendwa, jambo limetokea juzi. Mchungaji sijakwambia kwa sababu nimeona asubuhi tukiongea historia itakuwa ndefu. Tutaharibu ratiba yetu. Nikajiuliza wapendwa watu wa Mungu, ningewahi kidogo ile gari mimi ndio ule ukuta ungeniangukia. Dakika tano tu mimi, kama dakika tano tu ningewahi tu ungeniangukia mimi. Ninachoongea wapendwa watu wa Mungu, ukuta ule umekatika, ukuta umeangukia gari, ile gari imevunjwa vunjwa, lakini na tunashukuru Mungu kwenye ile gari hakuna mtu aliyekufa. Lakini sasa fikiria mpita njia, kuna daktari ambaye anafanya na daktari kwa jirani yetu kwa pale juu, anafanya kazi ya Bochi, anafanya kazi Bochi, Masana na Kairuki. Ni kijana tu, hajafika hata miaka 40. Mke wake ana duka alifungulia hapa Kokoriko. Na yule daktari mara nyingi ana tabia ya kupita kumsalimia mke wake. Na wakawa sawa wanaongozana. Ile walikuwa wameachana kwenye hatua chache. Yeye yupo nyuma gari na gari la kwenda na jamaa anatembea nyuma taratibu. Labda alikuwa anakopa lile gari. Lakini sasa ukuta ulivyoshuka, jamaa alifia pale pale. Na wale kwenye gari baada ya kutolewa wakasema kuna mtu alikuwa nyuma yetu. Basi watu wakawa wanaangalia, wakaona kuna begi liko pembeni huko. Maana ule ukuta ulifunika huko pembeni. Maana ungefunika moja kwa moja ungemsagasaga moja kwa moja, hata mwili wako ungekuwa kama chapati. Ninachoongea wapendwa, jambo hili sio story, ni kitu ambacho kimetokea juzi. Sasa yule jamaa akatolewa. Lakini watu wasema, watu ambao wanajua huyu ameshakufa. Ila ingawa mke wake alikuwa analia sana. Anasema jamani, mume wangu mwesheni hospitali jamani, atapona. Watu wanajua alishakufa. Basi wakampeleka hospitali, lakini simu ikapiga kwamba ameshafanyaje? Ameshakufa. Kwa hiyo anavyoongea mpaka sasa hivi hajazikwa. Atazikwa, wanasema atazikwa kesho. Ninachokiongea mimi ilibidi gari yangu imelala kwa jirani hapo, maana hakuna njia ya kupita. Ililala kwa jirani hapo. Na mimi sasa baada tukaenda pale na ile kusanyiko, Tukaanza kuona ninachoendelea. Baadaye tulienda pale nyumbani jioni kwa ajili ya kufanya, sio mshariki, sio Mluteri, nadhani MTAG. Lakini tulifanya sala pale nyumbani na kuwafariji wale watu. Nachojaribu kuongea wakati mchungaji hapa tunasema kuhusu shukrani ya wiki, nikasema mimi kweli wapendwa, ukiona mmevuka wiki nzima, hebu mshukuru Mungu sana. Ukiona umetoka Jumatatu mpaka Jumapili ni mzima, hebu mshukuru Mungu sana. Inaposema ni shukrani ya wiki, kumtolea Mungu, matoleo ya msione ni kitu. Wapendwa, vifo tunatembea na mimi mpaka sasa hivi kwenye akili yangu akili haijakaa vizuri. Natafakari ile tukio, siamini ile maana ile kijana alikuwa ni mtu wa heshima sana hapo mtaani, anaheshimu kila mtu. Na hata asubuhi naambia alipita alikuwa anasalimia kila mtu. Bwana asifiwe. Mimi najiuliza ile mke wake ni binti mdogo kabisa, amemwacha watoto wake wadogo. Najiuliza mkiwa kama napoongea habari ya mafadhaiko, fikiria ile mama ana mfadhaiko wa namna gani? Hapa wewe jione kwamba ingekuwa ni wewe. Sasa hivi hapa alipo kwenye ibada, hebu kila mtu tafakari, ingekuwa ni wewe au ingekuwa ni mimi nimesagwa sagwa. Hata kama basi lisingeniua, hata angevunja ile gari toka aliumiza au kavunjika uti wa mgongo, mimi sasa hivi ningekuwa katika hali gani? Kwa hiyo unapoona tuko hivyo wazima, hebu tumshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo yanaleta mafadhaiko katika maisha yetu ni magonjwa hatari. Nimechukua baadhi ya dondoo. Magonjwa hatari yanaleta mafadhaiko katika maisha ya watu wengi. Kunia makuu kupita uwezo wako. Kuna mtu anania makuu, unatafuta vitu ambavyo una uwezo navyo. Unataka kuwa kama mtu fulani. Kama wewe ni mama basi una wigi la 10,000, unataka la 50,000 kama mama fulani. Hapana. Hivyo vitu achana navyo, utafadhaika bure. Achana hivyo vitu. Nenda kwa uwezo wako. Bwana asifiwe. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaleta mfadhaiko katikati ya maisha ya watu. Jambo lingine, kushindwa kufaulu mitihani. Wako wanafunzi, wako watu mbalimbali wanatafuta kufaulu mitihani. Hata wale wakubwa mnaojiendeleza, nilikuwa naongea na mtu mmoja anasema alitafuta CPA zaidi ya mara tatu akiwa anarudia hakupata. Lakini mara nne akaja akapata, akamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kushindwa, unaona ni mtu mzima, kushindwa mitihani. Watu pendwa, watu wanaposhindwa mitihani, hasa watoto na baadhi ya watu wanafadhaika sana. Lakini niseme kwamba wewe ni mwanafunzi ulishindwa mitihani, kushindwa masomo sio kufeli maisha. Ziko njia nyingi, usikate tamaa. Umeshindwa mitihani bado endelea kupambana, Mungu atakuinua kwa njia nyingine. Jambo lingine pia, ukosefu wa ajira baada ya masomo. Watu wengi wanapokosa ajira baada ya masomo wanakuwa na mfadhaiko. Lakini niseme kwamba kama tunamwamini Mungu na kumtegemea Mungu, Mungu atakupa ajira yako. Baada ya kufadhaika, kuchukua muda mrefu kufadhaika, endelea kumwomba Mungu na kumlilia Mungu. Mungu atakupa nafasi ambayo hukutegemea. Leo kwambia kama nilisoma kitabu kimoja cha mwanafunzi mmoja kule Marekani, ambaye mwanafunzi babake alimsomesha kwa gharama kubwa. Na kila akienda kwenye mitihani alikuwa anashindwa. Kila akienda kwenye mitihani akawa anashindwa. Basi babake akamwambia kwamba unajisikia unaweza kufanya nini? Akamwambia baba, mimi naweza kuwa mkulima. Basi babake akamtafutia bustani, akaenda mahali penye bustani ndogo za kulima. Ile kijana akaanza kulima mboga. Bwana sema akaanza kulima mboga. Akalima mara kwanza alifanikiwa sana, akapata mboga za kutosha, akaenda kauza na akapata tenda. Sasa akapata oda ambayo ni kubwa sana, ambayo hataweza, hana mtaji wa kutosha. Basi akaja mtu mmoja ambaye daktari mmoja akaja akamwambia, hebu andika mradi wako. Kuna watu ambao wanasema watu kuandika mradi, andika jinsi ulivyoanza na upate mkopo kutoka serikalini. Akaandika lile andiko, likaenda serikalini. Na wale watu wakaja akakagua, wakaona huyu kijana anaweza. Walimpatia mkopo wa kutosha. Sema mkopo wa kutosha. Yule kijana akaenda akakodisha ekari nyingi za kutosha, akalima zile mboga, na Mungu aliweka mkono wake. Yule kijana alipata mtaji mkubwa sana na alifanikiwa, na ile akaweza kukabiliana nayo. Na baada ya miaka kama 8 akaja kuwa tajiri wa tatu katika nchi ya Marekani. Nachosema ni kwamba kushindwa mitihani sio kufeli maisha. Ukosefu wa ajira pia sio kata kufeli masomo, kukosa ajira, ziko ajira za aina nyingi. Cha msingi simama katika nafasi yako. Bwana asifiwe. Mimi nasema kwamba wale ambao mnacheza mpira kuna namba za aina mbalimbali. Wewe unaweza hujui kushambulia, lakini unajua kudaka. Hujui kudaka ila unajua fanya kupasi goli. Mpasi mwingine atafunga. Maisha ndivyo yalivyo jamani, tunapasiana. Sasa unataka uende mwenyewe udake kushambulia ufunge kila kitu. Hebu tafuta nafasi Yako iko wapi? Tafuta namba yako ni ipi. Na ukisoma ile namba utacheza vizuri. Hata kama unakaa katikati, inawezekana kule mbele uonekane. Unajua mara nyingi anabeba yule anayefunga. Yaani kuna mtu ambaye anakaa katikati ambaye anakuwa anasikiliza ile magoli tu. Hawa hawaonekanagi. Sema katika nafasi yako Mungu atakuwezesha. Jambo lingine pia nikasema ukosefu wa fedha. Watu wengi wanapokosa fedha wanafadhaika. Kila mtu anahitaji fedha, hata mimi nahitaji fedha. Lakini watu wengi wanapokosa fedha, mtu anakosa fedha kabisa na chochote. Lakini hili pia nalo linaleta mfadhaiko. Baba unaamka pale nyumbani ukiangalia mfukoni hakuna kitu. Watoto wanataka si vitu mbalimbali. Basi unakuwa na mfadhaiko. Ndio maana sasa ndio maana watu wengi sasa wanaume wengi wanakufa mapema kuliko wanawake. Wanawake wana roho ngumu kidogo. Wanajua wanaume ndio wanawaza sana. Baba akiwa na kitu akili haikae vizuri. Wanaume siko pamoja. Fedha ikiwepo kidogo unasikia umechangamka. Mchungaji tunakuwa hivyo. Sijui kwenye wanawake mnakuaje. Na sisi ukiwa na fedha unakosa amani. Jambo lingine, mvunjiko wa moyo kutokana na misiba ya watu uliowategemea. Mvunjiko wa moyo kutokana na misiba ya watu uliowategemea. Kuna mtu alikuwa anategemea watu fulani. Ni mfano wa huyu aliyetokea hapa jirani kwetu. Alikuwa mume wake ndio tegemezi kubwa, ana uchumi na kila kitu. Sasa watu wengi wanapata mvunjiko wa moyo baada ya misiba ya watu waliotegemea wamefariki. Lakini niseme kwamba katika yote tumtegemee Mungu. Una mume wako uko naye ni zawadi, una mke ni zawadi. Lakini hebu mweke Mungu kwanza. Na ukimtanguliza Mungu hata mume wako atamlinda. Mungu atamlinda hata mke wako pia. Na hata kama una mtoto wako ambaye ana akili na fedha, usimtegemee. Hebu mtegemee Mungu mpendwa. Hiyo watu wanaondokaga hawa. Yaani ukiwa na tumaini lako kwa Mungu, Mungu atakuwezesha. Sasa ninyi someni, mwangalieni Mungu. Umaskini uliopitiliza, kuishi chini ya kiwango. Kuna watu ambao wanakula mlo mmoja kwa siku. Wewe kama unakula milo mitatu kwa siku, mshukuru Mungu. Kuna mahali fulani nilipata story kwamba kuna watu ambao wanakunywa chai saa 4. Baada ya saa 4 wanakula tena saa 10 ndio jioni. Wanachelewa kula. Saa 4 anakunywa ile chai ili ikave na mlo wa saa 6. Alafu anakula tena saa 10 kwa ajili ya kuwa na cha jioni. Maisha haya yapo. Mkiona ninyi mnakula mara tatu kwa siku, hebu mshukuru Mungu sana. Unakula milo mitatu. Watu wengine wanakula mpaka mkate na blueberry na sausage, kila friji imejaa. Hebu mwambie Mungu asante. Jambo lingine ambalo mfadhaiko ni kuachwa na mchumba aliyekuchumbia anaoa mtu mwingine. Amechumbia muda mrefu, ametangaza wakati tena ametoa na mahari, unasikia anatangaza ndoa na mtu mwingine. Binti unajisikiaje? Au kuna baba mmoja, mwanamume mmoja alisomesha binti. Yaani mlipendana hata jamaa wote kaenda kumsomesha, kamuendeleza, maana familia ilikuwa maskini. Kamsomesha ile binti, kamuendeleza mpaka elimu ya juu. Ile binti akiwa kule chuoni akapata kukutana na mtu mwingine aliyempenda zaidi. Na akaona huyu mbona ni handsome boy zaidi kuliko yule. Kaona jamaa mbona yule lofa lofa tu hata ana shape ya kukaa na mimi. Kampata kijana mwingine kule chuoni. Kaambia yule jamaa, bwana naomba mimi kuanzia mimi na wewe leo basi. Yule jamaa nasikia alikwenda kunywa sumu. Ni mwanaume huyo. Akajiua. Wapendwa, haya ni mambo yanaleta mfadhaiko katika maisha ya watu. Ni kwamba mwanaume unayechumbia binti usimsomeshe kabla ya kumuoa. Ninatoa ushauri kama mwanaume mwenzako na kama mtumishi wa Bwana. Mweke ndani kwanza ndipo sasa unasomesha hawa wanabadilikaga hao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho kwenye pointi ya mfadhaiko, madeni. Madeni, kuna mtu anadaiwa na benki, unadaiwa na vikoba vya hapa usharikani, unadaiwa sakosi, kwa mangi dukani pia unadaiwa, kwa marafiki, unadaiwa mpaka na mitandao ya simu, Tigo na Voda na kudai. Wengine mbadilisha laini ya simu. Maana anadaiwa kwenye laini, amefunga laini hii. Ameenda kwenye Halotel. Sasa Voda hatumii tena, anadaiwa. Wapendwa watu wa Mungu, mambo haya yanaleta mfadhaiko. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Naingia pointi ya mwisho. Pointi D nitamalizia hapa. Msiwe na uoga. Imeandikwa Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Lakini sasa Bwana aliyekuuluka Yakobo, yeye aliyekuumba Israeli asema hivi: usiogope.